Vijana hawa bila shaka leo zile police officers base zote watu wamejaa kuangalia wenzao watafanya nini, lakini wanakutana na Yanga ambaye lolote laweza kutokea kwa sababu ya ubora wao na uwezo wao. Stephane Aziz Ki ambaye alianza mchezo uliopita ndo yuko juu pale pamoja na Joseph Guede. Kikosi cha Yanga kilichoanza leo hii, Msheri akianza na wengine kadha wa kadha. Yupo nje Clement Mzize, mfungaji wa magoli matatu kwenye mchezo dhidi ya Hausung. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo wengi wanasubiri kuona kama Mzize ataingia na kuhakikisha kwamba anaongeza idadi ya magoli kutoka yale matatu na kufikia angalau manne. Moja kati ya mechi ambayo wengi walitegemea pengine Mzize angeanza, lakini shughuli imekuwa ndio hivyo. Hii mechi inafuatiliwa kila pahali, kila mahali, watu wengi kwelikweli. Moja kati ya watu ambao huwezi kutarajia kama wanafuatilia mechi hii ni pamoja na wale wanaosomea utabibu pale Bugando, Muhimbili, lakini vile vile KCMC wanafuatilia. Naambiwa hadi chuo kile cha utabibu Mkolani, chuo cha afya Mkolani, na wenyewe wanafuatilia matangazo haya ya moja kwa moja. Na tunasubiria tu mtanange uweze kuanza hapa ili tuendelee kuenjoy soka kwa mara nyingine. Kumbuka hii ni hatua ya tatu kwenda hatua ya nne, 32 bora kwenda 16 bora. Augustine Okrah yuko pale, wengi wanajiuliza mbona kavaa vile kama mchezaji wa Nigeria. Kama ambao wafahamu ni kwamba aliumia pua, alivunjika mshipa wa pua kule kwenye Kombe la Mapinduzi, akapelekwa hospitali, akaambiwa kama utacheza inabidi ujilinde kidogo kwa miezi kadhaa mpaka upone kabisa. Ndio sababu ya kuvaa. Mchezo wake wa kwanza kucheza akiwa na Yanga aliumia na hiyo akahakikishiwa kwamba utaendelea kurejea uwanjani, lakini mambo yako kuendelea vizuri. Msheri akirejea mara baada ya mchezo wa mwisho alicheza dhidi ya Tanzania Prisons, akiingia baada ya Metacha kupata kadi nyekundu, aliingia na kutana na free kick ya Jeremiah Juma, shughuli ikawa nzito. Alikaribishwa na mkwaju wa moja kwa moja uliokwenda nyavuni. Leo tena ameaminiwa golini. Kipa wa akiba leo kwa upande wa Yanga ni kijana kutoka under 20. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba Djigui Diarra amepumzishwa kwenye mchezo huu, lakini Metacha anakosa kwa sababu ya kadi. Tuseme kwa sababu za kikanuni basi anakosa kuwepo kwenye bench la timu ya Yanga. Nasubiria filimbi ya mwamuzi wa kati kutoka Singida ndani, Abdalla Mwenye Mkuu. Majina Mwenye Mkuu haya shakuaga Dodoma pia. Kabumbu limekwisha kwanza na Mwenye Mkuu wa ndosha kabumbu lile Baraka Mwambule, ndosha huku Fred Mwamasimbi, ngoma ikifika kwa goalkeeper Abu Twalib Msheri. Mwamnyeto, Gift Fred, Kibwana Shomari, rudishwa tena Kibwana Shomari akitumbukiza kwenye njia kule ndani kumtafuta Joseph Guede ambaye mambo yake bado si mazuri sana. Pengine alikuwa anamsubiria Pasco Kabombe awepo kwenye mechi ya wananchi alafu ndo afunge goli lake la kwanza. Tusubiri tuone, labda bahati yake nimemshikia mie. Kumbuka Dukapele Moloko tena ingia Yanga, goli la kwanza nilimtangaza mie, la mwisho kufunga akiwa na Yanga nilitangaza mie. Mapinduzi. Ngoja tuone hapa, Polisi Tanzania inakuwa kwenye nafasi ile, lakini ana uwai nzuri. Kibwana Shomari, Bwana Shomari cheza na Abu Twalib Msheri, Bakari Nondo Mwamnyeto, rudisha tena Msheri, Gift Fred, Zawadi Mauya akitupa kwenye njia ndani kule, imechelewa kufika kwa Faridi, piga tani nzuri kule pembeni. Cliff Rumanyika ule kama nimemwona vizuri, alipiga yule captain Dennis Mushi, lakini akababatizia mtu akwenda kurusha mwenyewe. Dennis Mushi Wanaondosha Yanga. Mwamuzi anasema ni foul. Nataka kujichanganya beki pale, lakini Abdalla Mwenye Mkuu kaiona vyema kwamba hata ni kweli alituliza vibaya. Refu ndani huku kauzuri Yanga. Jonas Gerard Mkude mwanake Nondoni. Stephane Aziz Ki anaitupa kwenye njia ndani huku sasa kwake Magic Augustine Okra ndani ya boksi. Augustine anaingiza ndani kule, nafasi ile kwa Yanga, la haula la kwata we. Bila shaka dua zitaendelea kuwa muhimu kwa Joseph Gwede, ndio kilichobaki, lakini nafasi ilitengenezwa nzuri sana ile. Joseph Gwede yeye na nyavu. Cha haraka haraka cha kusema dua, kuna mambo yako vizuri. Tumbukiza ku Dennis Mushi na babatiza Stephane Aziz Ki, Mwamnyeto, Mauya, Faridi cheza tena na Zawadi Mauya, katoa pasi ya 50-50 lakini anakaa uzuri. Mkude apoteza kabumbu lile, wanashambuliwa wao sasa. Oscar Tarimo akiupoteza, Augustine Okra tena, Okra bado ameamua kujitangulizia mwenyewe sasa, tumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile, anaweka kwenye nyavu akisaisha makosa yake. Hatimaye kama nilivyosema hapo awali, pengine alikuwa anamsubiri tu Pasco Kabombe ili aanze kufunga magoli rasmi. Anafuta kwamba sasa ni msafi, kama ni gundu amelitoa, anajifuta ile nuksi zote, anabaki msafi. Pengine kuanzia hapa atakuwa zile dawa zinazoua vitu vingi, sumu ya panya, mende, kiroboto, kunguni, chawa, utitiri, kwa kila ambaye atajisogeza mbele yake. Kosi ya kwanza alijikuta ameutuliza na kuuacha. Hii ya juu amesema hata haiwezekani, akasema hapa simwangushi Kabombe, kashindilia heda ile kati ya kichwa, kitu kikaingia ndani. Wanatangulia wananchi, polisi wana kazi ya kujibu sasa. Hajafunga michezo kadha wa kadha, lakini kaamua kuanza na maafande. Ana hatari huyu, unaanzia polisi. 1-0. Lomalisa Mutambala, Mauya wanacheza double holding pale, holding wawili. Wachambuzi wana lugha zao wanaziita double pivot. Pivot tena double pivot wanacheza Mauya na Mkude. Kikianzishwa kile chuo na mimi naenda hizi pite hizi pivot. 442 diamond. Kabumbu liko kwa Samson Karote, cheza na goalkeeper wake Faustin Kamarada. Gonga kichwa kile. Fred Mwamakula ana muda mrefu sana kwenye championship. Huu msimu wake sio chini ya wa sita kwa kumbukumbu zangu za championship. Unaweza kama msimu wake wa sita amna wa tano. Mwamnyeto, Faridi kimwachia Lomalisa Mutambala akiweka ndani huku kautuliza vibaya ule Bita Mnyamisi, cheza na golikipa wake Faustin Kamarada. Goma liko kwa Karote Samson. Kazuri kipiga nalo kupasi ile Dennis Tamba, tumbukiza mpira mrefu ndani kule kwenye lango la timu ya Yanga. Anawai goalkeeper Abu Twalib Mshery anajaribu kutumbukiza ile Cliff Rumanyika, kenda kurusha Lomalisa Mutambala. Joseph Gwede giza ndani kwa Mkude, nungunungu anaitumbukiza kubwa ndani kule, nafasi ile kwa chuma cha pili. Farid Mussa Maliki ashangilii kwa sababu ni timu ya kwao Kilimanjaro na kuna anayejua.
Ashangilii kwa sababu Polisi sio timu ya Premier League, hakuna anayejua. Tunachofahamu ni kwamba yeye kafunga goli la pili kwa Yanga, na wasipoangalia kilichowakuta mabingwa mkoa wa Njombe huenda kikahamia kwa timu kutoka mkoa wa Kilimanjaro. Idadi ya magoli inazidi. Watu wa Kilimanjaro, dua ni muhimu. Itangulizwa ile ya chini chini, akaitumbukiza moja kwa moja nyavuni Faridi Musa na kuendelea kutakatisha uongozi wa Yanga kwenye mchezo huu. Polisi bado hali tete, wana kazi ya kufanya, wako nyuma kwa magoli 2-0. Au yapo mashuti ya kichwa. Augustine Okrah papatu ile amegomewa. Unazuiwa katikati pale, ondosha ile Dennis Tamba. Kibendera kiko chini, lakini mpira unakwenda nje. Alipewa afukuze mpira ule Oscar Tarimo, mpira ukamzidi kasi. Zawadi Mauya, Lomalisa Mutambala, Lomalisa, Bakari Nondo Mwamnyeto. Polisi sasa wakiacha kukabia katikati ya uwanja na kuamua kukabia juu. Wameona wanaweza kutengeneza nafasi. Walianza chini kidogo, walikuwa wakikabia katikati ya uwanja, sasa wamesogea juu kidogo. Free kick unapata Yanga. Mchezo foul pale Kibwana Shomari kienda kuipiga Stefan Azizi Ki. Mwalile akiingilia kati, wanasogea Zuteni hadi hapo hakuna. Stefan Azizi Ki, Mkude rudishiwa tena Jonas Gerard Mkude. Zawadi Mauya anapoteza mpira ule sasa. Mwamakula kwenye umiliki wa mpira anarudisha chini kule, cheza maridadi ile Dennis Tamba pembeni kule kwa Dennis mwenzake anapoteza ule Dennis Mushi, captain wa Polisi Tanzania, anakwenda kurusha Yanga. Inaonekana shughuli imekuwa nzito kwa Mauya. Aziz Ki anakwenda kumuuliza vipi za kuendelea, kana kuna jambo limemsibu na anaomba kufanyiwa mabadiliko kabisa. Anamwambia bado dakika 2 tu. Gamondi amesema bado dakika 2, pengine hahitaji kufanya sabu. Wale wenyewe wamesimama, kana shughuli kuna jambo bila shaka limemsibu. Alikutana na daruga lile ambalo kwa bahati mbaya mwamuzi aliona yeye ndo amecheza foul na akapewa kadi ya njano. Stefan Aziz Ki akishuka chini, pengine kukavakava nafasi ile. Gift Fred ikiweka kwenye njia ndani huku kumtafuta Augustine Okrah, imemkuta ndani ya boksi. Augustine Okrah tumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile, bonge la heda. Hii inaitwa brace. Anaendelea kujifuta nuksi zote kwamba sasa zimetoka, na kuanzia leo ndo anakuwa ile sumu ya panya, mende, kiroboto, kunguni, chawa, utitiri, kwamba yoyote atakayeonja tu amekufa. Goli lake la pili leo hii Joseph Gwede. Wanachofurahia wanayanga sio wao kuifunga Polisi, hapo anamshangilia Joseph Gwede kwamba ameanza sasa kufunga, na kama ataendelea hivi asisti zote zinatoka kwa yule yule Augustine Okrah, na kwa magoli yote mawili inavyoonekana ni mkali wa vichwa zaidi kuliko miguu. Diving header maridadi sana ile, goalkeeper akipishana na mpira ule wa Polisi Tanzania Faustin Kamarada, akienda kulia mpira unakwenda upande wa kushoto.
Angefanya nini? 3-0. Na wakati huo ni mapumziko, filimbi ya mwamuzi wa kati kutoka Singida Abdallah Mwinyi Mkuu ikiashiria kwamba ni mapumziko. Hapa lazima apige dua na kushukuru mapema alivyokosa. Alisema dua zinahitajika, kumbe alipiga kimya kimya, lakini mwishoni hapa akaamua kupiga wazi. Magoli yake mawili yakipeleka Yanga mapumziko na magoli matatu. Wakaendelea kueleweshana nini kilitokea mwanzo, bila shaka wameelewana. Dakika 45 zimemalizika kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Mabingwa watetezi Yanga wanakwenda kupumzika wakiwa na mtaji mzuri tu wa magoli yao matatu dhidi ya Polisi Tanzania, timu ambayo iko Championship, ligi inayofuata baada ya Premier League. Mimi ni Pascal Kabombe. Yanga magoli matatu, Polisi Tanzania 0. Makudubela wanakwenda kuchukua nafasi, Shoboi akienda kuchukua nafasi bila shaka kwenye eneo la kati pale alipokuwa anacheza Mauya. Wakati huo naona pia kama Lomalisa amekwenda kwenye bench kuchukua nafasi yake, ameingia Skudu. Nitathibitisha hilo, lakini la Mauya kwa Shoboi ni uhakika, na yeye akiingia kucheza dakika 45, akigawana dakika 45 45. Karibu kwenye uwanja wa Azam Complex, Yanga dhidi ya Polisi Tanzania. Yanga wanaingia wakiwa mbele na mtaji wa magoli yao matatu. Hili ni kombe la shirikisho la Azam Sports. Hii ni raundi ya tatu, ukipenda unaweza kusema hatua ya 32 bora. Mimi ni Pasco Kabombe. Hapa ndipo ambapo alitambulishwa Joseph Gede, nami ndo nilikuwa mtangazaji, na leo kafunga hapo hapo magoli yake ya kwanza akiwa na klabu ya Yanga, goli lake la kwanza na la pili hapa hapa alipotambulishwa. Bila shaka ile baraka ya kutambulishwa imemrejea tena kwake, na ilikuwa usiku pia hivi hivi. Sijajua akicheza mchana itakuwaje, lakini mpaka sasa sawa sawa. Kitendo cha Faridi kucheza hapo beki, bila shaka ni Lomalisa ameenda kwenye bench. Mabadiliko hayo, Joyce Lomalisa Mutambala akienda kwenye bench, nafasi yake anayocheza ameenda Faridi, ila kutokuwepo uwanjani ameingia Skudu akipewa jina la waziri wa raha. Magoli matatu anayo, kwa nini wasipate na raha kidogo? Ngoja tutaona. Shoboy akichukua nafasi ya Zawadi Mauya. Bumbu likianza namna hiyo, goalkeeper Faustin Kamarada rudishiwa tena Faustin. Polisi Tanzania ambao wako kwenye nafasi ya 8 kwenye championship kati ya timu 16, kicheza michezo 22 na kujikusanyia alama 29. Tofauti ya wao nafasi ya 8 na aliyoko nafasi ya kwanza ni pointi 21, sawa sawa na michezo 7 na ligi kibakiza michezo 8. Ili alipate alama 50 alingane na Ken Gold. Ken Gold wafungwe mechi 7, wao washinde 7. Abu Twalib Mshery, Faridi, Captain Mwamnyeto, Skudu akirudisha tena kabumbu lile kwa Mwamnyeto, rudisha kwa goalkeeper Abu Twalib Mshery, Gift Fred Mkude, cheza tena Captain Bakari Nondo Mwamnyeto akitumbukiza kwenye njia ndani kule, ataiwahi Skudu Makudubela, imemkuta Skudu kama anapiga kaifinya, tumbukiza ndani kule sasa Joseph Gede kwenye nafasi, Gede anaingiza, kimekuwa kijishuti kile, akimuongezea ujiko kidogo goalkeeper Faustin Kamarada. Ndosha Samson Karote, ingiza ndani huku kwa Baraka Mwambule. Karote ingiza ndani huku Weka ndani kule Mwamakula. Umiliki wa mpira uko kwao. Wantu maridadi ile nafasi ile kwa Polisi, lakini azidi ujanja ile. Na Mwamnyeto kiondosha goalkeeper Abu Twalibu Msheri sasa kumtafuta Stephane Aziz Ki, offside. Mwamuzi msaidizi nambari 2 bibie kutoka Dodoma Wema Kalinga. Sina hakika sana kama ana ndugu na mwandishi wa Azam TV Dodoma Joyce, lakini ule ni mwa, huyo ni Kalinga tuputupu, ni mwa Kalinga. Dennis Tamba. Dennis Tamba anacheza eneo la kiungo, lazimika kushuka chini kuchukua mipira kupeleka juu, anazunguka sana eneo la katikati. Faustin Kamarada cheza kwa mtu maridadi zile. Shoboy rudishiwa tena Salum Abubakar, mpira kienda nje kwenda kurusha Polisi Tanzania, wakiwa bado wanatafuta angalau moja goli. Bita Mnyamisi rudishiwa na Kapteni Dennis Mushi. Bita, lakini na wenyewe akamlia timing nzuri. Tani maridadi Baraka Mwambule anaiomba tena Baraka pale kapewa, lakini ilikuwa chonganisha ameiwahi. Baraka Mwambule. Baraka Mwambule na Dennis Tamba naonekana kuelewana vyema pale katikati, kizidiwa tu vitu vichache hivi, kuzidiwa hivi Kabombe vichache, si ndo amezidiwa. Wanapoteza wenyewe mpira ule, kiutoa nje Fredi Mwamasimbi. Mabadiliko ya goalkeeper kwa upande wa Polisi Tanzania, inaonekana bana kwa muda ambao amecheza unatosha. Wachezaji watatu wanaingia, ametoka nje pia Fred Mwamasimbi. Endelea kukujuza kila ambaye anatoka. Kaingia jezi nambari 10 Abduli Msantu. Abduli Msantu. Christopher Haule pia ameingia. Gastin Okra, bado ngoma iko uwanjani. Okra anababatiza mtu, umetoka nje sasa, ni kona. Christopher Haule. Christopher Haule ingia pia, jezi nambari 23 Christopher Nyakanda yameingia. Ingiza ndani kule, cheza goalkeeper anapangua ule. Amebidi ashike kwanza kiuno, ndo amekaribishwa. Mpira wake wa kwanza tu ameshika kiuno. Kazi anayo Christopher Nyakanda, goalkeeper huyu. Ameingia Christopher wawili, mmoja goalkeeper ndo anaitwa Christopher Nyakanda. Nyakanda jezi nambari 40, ametoka Faustin Kamarada jezi nambari 30. Na Yanga ndo hao anakuja watu maridadi ile amewekewa Augustine Okra, tulizo maridadi kabisa ile na Mwamasimbi. Bita alichotaka yeye ni kuonesha ufundi, shughuli ikawa nzito. Yanga sasa wamecharuka. Kama kuna mtu kaanong'oneza, Kabumbe anasema mechi imepooza. Kwenda kurusha Stephane Aziz Ki, Joseph Gede imekuwa kwenye njia huku, Kibwana Shomari, Shua Boy kika kubwa huku kwa Mwamnyeto, cheza na Jonas Mkude, Jonas Gerard Mkude, Cheza na Faridi Musa. Faridi cheza na Skudu Makudubela. Sure Boy. Mkude ameamua kupiga pasi ile ya Tuma Salamu na imefika kwa Joseph Gede. Anataka kumchukua mmoja, ataweza akafanikiwa. Joseph Gede tumbukiza ndani huku. Sure Boy pembeni huku kwa Faridi Musa. Cheza na Skudu Mahalase. Mano kama Kudubela. Skudu anajituliza mwenyewe. Ilikuwa nafasi nzuri ile Stephane Aziz Ki alikuwa anaiomba, pengine hakumuona, akaamua kujaribu mwenyewe. Hapo ndo unaambiwa na Yanga wanakaanga chips. Haya, tana na wale lialia wenyewe. Haya, Yanga lialia wanajulikana. Moja sehemu ambayo Yanga na mashabiki wengi kwenye mkoa ambaye ni wilaya ya Chunya kule, kina baba mzazi, kina Engineer Hamza fundi majumba, hatari tupu. Stephane Aziz Ki anasukumwa Sure Boy, free kick anapata Yanga. Anza haraka haraka Sure Boy amerejea mara baada ya kuwa injury, aliumia kwenye mchezo wa Yanga wakiwa kule Bukoba. Augustine Okra anaingia nao ndani. Augustine Okra kama angepata goli angejikuta amehusika kwenye magoli matatu. Mpaka sasa ana assist mbili zote akimpa striker Joseph Gede. Hapo ndo unasikia ya sasa ile raha chips mwe wengi uwanjani. Afu mafuta ukute alizeti ile. Captain Dennis Mushi sasa ndani kule, Baraka Mwambule ametuliza ile, bado anasukumana sukumana, ilikuwa ni Christopher ule ule, mpira ukienda nje anakwenda kurusha Polisi Tanzania. Kumbana kule na Kibwana Shomari, shughuli ikawa nzito. Ila faida ya kurusha iko kwa Polisi Tanzania. Cheza uzuri Sure Boy akionyesha ukomavu wake na uimara na uhodari wake pia, moja kati ya viungo bora kuwahi kuwashuhudia kwenye wachezaji wa kizawa Tanzania. Usipomtaja huyo shughuli inakuwa nzito kidogo. Tumbukiza kubwa ndani kule, offside. Stephane Aziz Ki kwa mujibu wa mwamuzi msaidizi nambari 2 kutoka Dodoma anasema hiyo ni offside. Very tight. Wema Kalinga kutoka Dodoma. Imewekwa ndefu ndani huku, ameunawa akisema nimeupiga na bega. Kile mwamuzi Credo Mbuya kutoka Mbeya anamwambia hata cheza Mkude kwa Gift Fred, akwenda nje. Nyakanda anaondosha mpira ule Polisi Tanzania. Mkude, Kibwana Shomari akiwacha utoke apate faida ya kurusha, anakwenda kurusha mwenyewe Kibwana Shomari, anaambiwa subiri kwanza, kuna mabadiliko kule. Namuona Ibrahim Shakhani anaingia Lakini vile vile Clement Mzize anataka kuchukua nafasi ya mtu. Kumbuka Clement Mzize ana magoli matatu kwenye michuano hii, kifunga dhidi ya Hausung ya Njombe. Joseph Gede baada ya kufunga magoli yake mawili anatoka anapishana na mwenye magoli matatu kwenye michuano hii. Aziz Ki naye vile vile akiambiwa bana, imetosha kwa leo, acha bwana mdogo aweze kuingia. Shehan Ibrahim na Clement Mzize kiingia kuchukua nafasi za wachezaji waliokuwa wakiwa juu kule kwenye eneo la ushambuliaji. Wanachomoka wao sasa. Taimur Makame ameweka kwenye njia kule kwa Mwamakula. Hey! Chupu chupu mpira upitilize na njia zake. Kati ya washambuliaji wa muda mrefu kwenye championship. Taka kufanya jambo pale. Fredi Mwamakula. Skudu. Lisha nyuma kule kwa Captain Mwamnyeto. Cheza na Mkude. Ameamua kuitupa mbali kule kwa Kibwana Shomari, imefika. Kibwana Shomari. Yo. Okrah Magic yule. Okra nigiza ndani huku kwa Shehan. Timing yake watu wamemtime kwenye timing yake. Faridi Musa. Shehani cheza na Mkude. Sure Boy cheza na Kibwana Shomari. Mwisho tena Sure Boy. Mkude. Faridi. Mkude akiweka kwenye njia ndani kule sasa kumtafuta Kibwana Shomari, ingiza ndani huku, cheza uzuri, anaokoa goalkeeper lenye kanda. Mzize mpira wake wa kwanza anataka kufanya jambo hapa, amegomewa na goalkeeper Christopher Nyakanda. Mali ikiwa kwa Polisi Tanzania sasa. Fredi Mwamakula. Fredi inatumbukizwa kubwa kwenye lango la timu ya Yanga. Christopher Haule. Haule anatumbukiza ndani huku, gonga kisigino kile kimekataa. Kupiga kisigino kile Fredi Mwamakula, lakini hakukipiga ile inavyotakiwa. Sasa maridadi goalkeeper Christopher Nyakanda. Mzize alikuwa anataka kuweka goli lake la kwanza leo na la nne kwenye michuano hii. Goalkeeper amemgomea. Hapo ndo mashabiki unasikia haya. Faridi Mkude ameanza vitu vitu vyake vile. Manjolinjo Skudu. Sure Boy kaeka kwenye njia tena kule kumtafuta Kibwana Shomari. Mwamuzi amesaisha, yuko sawa. Nilipata kigugumizi kidogo kwamba imekuwaje kona. Fredi Mwamakula. Fredi bwana alikuwa pia kwenye moja kati ya wachezaji walioibuka kwenye vyuo, chezea chuo cha Sauti Mwanza. Kati anasoma Sauti pale ndipo alipoibuka Fredi Mwamakula. Kama angefunga kwa ile kisigino ilikuwa moja kati ya magoli hatari sana na angewanyong'onyesha wengi. Faridi Musa. Sure Boy cheza na Mkude. Nungunungu akiweka ndefu tena kule kwa Okrah Magic.
Tumbukiza kubwa ndani kumtafuta Mzize, target yake ilikuwa sawa sawa, na pengine hakuongea na Skudu ambaye alikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi, lakini alikwenda hewani. Cross ile ya Okra ambaye leo ametoa assist mbili kwenye magoli matatu haya, mbili katoa yeye assist moja akitoa Mkude. Mzize cheza kule ndani na Okra, ameiomba tena, anakwenda mwenyewe Okra. Okra mwenyewe inawekwa buti lile la kadi, buti lile ni la kadi kabisa, kadi ya njano. Kamkimbiza ya kwanza, hii ya pili akisema haiwezekani, mimi ni mchezaji wa jeshi la polisi. Mtiane Beta Mnyamis, kadi ya njano, mtuliza ile yatulia hapa. Kichwa cha ambacho kilipigwa na Shekhan, mchezaji wa zamani, kipiga nao story na kwambia vile fulani alikuwa anavifanya sana, kama ndio hivyo kukuwa na TV. Nyakanda kibalisha upande pembeni huku, tuliza uzuri katikati, Baraka Mwambule ni Taimur Makame ule, cheza na Beta Mnyamis kujiamini. Huu sasa ndio Baraka Mwambule. Baraka kaupoteza ule kwa Skudu, naye kaupoteza vile vile kwa Captain Dennis Mushi. Wanakwenda kurusha polisi, tapata pressure bure, control inakataa, lakini bado mali ni ya kwake Mnyamis. Beta rudishiwa tena, Beta cheza kwa kujiamini. Dennis Tamba gonga uzuri ile, Fredi Mwamakula inaingizwa ndefu ndani kule, lakini kazuri goalkeeper Abu Twalib, CEO wa timu, wote wanaangalia kabumbu akiwa jukwani. Gift Fred Nkane, Dennis Shoboy weka ndefu ndani sasa kule, tumbukiza chini chini huku, piga shuti ya chini chini, goli la nne, ile inaitwa two touch kutoka kwa Clement Francis Mzize, kapiga two touch ile, unagusa moja alafu unakunjua shuti na kuweka mpira kwenye nyavu na kuiandikia Yanga goli la nne, lakini pia ni goli la nne kwake kwenye michuano hii. Alifunga matatu dhidi ya Hausung ya Njombe na leo kafunga moja. Goli la nne kwa Yanga, goli la nne kwa Clement Mzize. Aliingiza ndani nzuri sana ile, Kibwana Shomari akagonga two touch, Clement Mzize anaweka kwenye nyavu akiwanyanyua wananchi kwa mara nyingine. Kinakuwa ni chuma cha nne, linakuwa ni goli la sita kufungwa Polisi Tanzania kwenye michezo miwili. Mchezo uliopita wa ligi daraja la kwanza ile championship walifungwa 2-0 na Biashara, na hapa ameshachukua 4. Kuna baadhi ya maeneo ya Tanzania kutokana na hali ya hewa unaweza kushangaa cooling break ya nini? Kupumzika kunywa maji. Hasa watu wa Njombe. Angalia mpira watu wanapumzika kunywa maji, anashangaa kwa joto lipi? Huko ni Dar es Salaam. Imetupa kwenye njia ndani kule kumtafuta tena Mzize. Goalkeeper bado amebaki kwenye lango lake. Mwamuzi anasemaje? Penalty, anafunika pale Abdalla Mwenye Mkuu. Wanaona kuna kila dalili ya watu kupewa kono hapa. Mwamuzi anasema huo ni mkwaju wa penalty. Shehani ameuomba, lakini Skudu pia kauomba. Alichofanya ni kujitangulizia yeye mwenyewe, na alipokuja kuguswa na Bita Mnyamisi, mwamuzi akaweka kati, akitoa kadi tu katoka nje, maana na kadi ya njano Beta Mnyamisi.
Na mwamuzi Abdalla Mwenye Mkuu anatoa na darasa pale pale. Ukitazama kinywa chake unaona kanamwambia sheria iko hivi. Ndio anamfafanulia sasa kwamba sheria iko A, E, I, O, U, hizo ni herufi kuu, unatakiwa utamke kwa sauti kuu. Sasa hapo ndo naamua uchague kwamba hii ni A kubwa kwa sababu ndogo inamkia. Penalty wanapata Yanga. Kaachiwa Shehani, niliona Shehani na Skudu kila mmoja alikuwa anaiomba ile. Kaachiwa Shehani Ibrahim. Sifa yake kubwa ni mashuti makubwa. Sasa akiamua kupiga shuti, tusishangae mpira tukikuta Kigamboni. Yafi wanafanya mazoezi wale ambao hawajaja kwenye mechi. Ana mashuti kweli kweli. Shehani anaweka kwenye nyavu. Shehani Ibrahim, bila shaka nafasi kama hizi alikuwa anataka kuonesha uhodari wake. Skudu anampongeza ambaye wote waliomba mpira ule, anamwambia ulikuwa sahihi kuchukua wewe kupiga. Kama ataendelea kupiga mashuti ya chini chini hivi, huenda tukaona magoli mengi kutoka kwake, maana mara kadhaa majaribio yake mengi yamekuwa mipira ikipaa juu ya lango. Labda mwalimu kamrekebisha na akataka kumuonesha kwamba nimekuiva kwa kile ulichonielekeza. Utaratibu wa 5-5 kutoka Yanga unaendelea. Walifungwa 5 Hausung, na raundi hii pia wameshinda 5. Kama ulisubiri niseme 5 nyingine, sisemi, umenoa. Farid Mussa. Hili ni kombe la shirikisho la Azam Sports. Hii ni mechi yao ya pili. Ya kwanza walishinda 5 na leo wanaongoza 5. Dosha golikipa Nyakanda. Katikati pale Dennis Tamba anapoteza mpira ule. Nafasi nyingine kwa Shehani. Cheza pembeni huku. Tafanya nini? Skudu mambo mengi. Kaupaka rangi sana ule, umeharibika. Kama nyumba ya kuchora inakuwa ya Ayubu Injo. Unachora nyumba nzuri afu unaiwekea na matairi. Kuna mchezaji wa Yanga yuko chini lakini kabumbu linaendelea. Taimuri Makame. Cheza maridadi ile Gift Fred. Mwamuzi sasa ameamua kusimamisha kabumbu kwa muda. Inabidi madaktari waingie na lazima wawe wamefuzu udaktari wao. Eza ni KCMC. Hapo watu tayari wameshaanza kuimbaimba hapo. Kama kuna nyimbo za timu watu wameanza kuimbaimba hapo. Nafasi nyingine Dennis Nkane, Mzize, Shehani, Shwaboy, Mkude, Shwaboy. Tumbukiza kubwa ndani huku imemkuta Makudubela. Lazima afanye vitu vyake kidogo. Ningeshangaa angeacha upite hivi hivi. Skudu Mahalase Manoka Makudubela. Shehani, Shwaboy. Shehani kapita nao tena. Amechopu ndani kule kwa Nkane. Imekataa ile. Bado Faridi. Faridi cheza kuna Shwaboy. Kuna msako hapo unaendelea kimya kimya. Bado nafasi nyingine tena kwa Mzize. Watu wamemzidi. Piga na babatiza Shehani. Ni kona. Wale wa vibanda umiza hapo wote wamesimama kushangilia. Wanashaka aya. Mashabiki wengine uvumilivu unawashinda, wana midadi. Mtu mmoja kama kule anaitwa Nasoro Madini, ana midadi huyo, usikae mbele yake. Mtu akipiga shuti wewe utegemee upate teke la mgongo. Kwa wajanja huwa wanamweka yeye mbele. Tumbukiza ndani kule na Kazuri anaondosha Beta Mnyamisi. Haya, na wenyewe kwenye nafasi ya kujaribu chochote Christopher Haule. Dakika moja tu imesalia. Watapata chochote kitu kama wenzao wa Njombe walofungwa 5-1. Hapa kinachotokea kwa vijana wale wa Hausung ya Njombe ni inaitwa roho mbaya ya umeme.
Ngoma ikiisha hivi asema bora si tulipata moja. Roho mbaya umeme hiyo inaitwa. Umeme unakatika kwako unachungulia kwa majirani upo. Oho, Shehani. Shehani nagonga mwamba, inarejea uwanjani. Nafasi nyingine kwa Mzize, anacheza golikipa anapangua. Kona. Hao vijana walioingia kipindi hiki cha pili ni hatari. Goalkeeper ameingia kufanya kazi na kazi kaifanya, japo mawili ameshapita kwake, lakini kazi kaifanya kweli kweli. Mzize bila shaka yeye binafsi anataka kuwa na magoli matano yeye binafsi, achana na timu, maana ana manne mpaka sasa, pengine anataka kiatu kile. Haya, Kibwana Shomari ingiza chini chini ndani kule, kona. Ukisikia nusu uwanja ndio hii. Hii inaitwa nusu uwanja. Amemaliza mwamuzi, ameona isiwe tabu. Dakika 90 zikimalizika kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Nafasi alipata Mzize, akamwachia Shehani akaikung'uta ile ikababatiza na kwenda nje. Dakika 90 zikimalizika namna hiyo, Yanga wakienda kwenye raundi ya 4 kwa maana ya timu zile 16 bora. Mzize anamwambia ndugu yangu, ya mambo ya kazi tu, tutasameheana. Nilikuwa sina namna, watu wasingenielewa nikiendelea kukosa kosa. Mawili matatu wakibadilishana, bila shaka wanafahamiana vyema, lakini kabumbu ndo limemalizika namna hiyo. Hii ni fair play kwamba dakika 90 zikiisha, nyie mnaendelea kubaki wamoja kama ilivyo desturi na mila za Watanzania. Umoja na upendo, mshikamano ndio jadi yetu, kama ambavyo tuliachiwa na Mwalimu Nyerere, ndivyo.